Imekuwa ni mapema sana mambo kubadilika kwa upande wa Chief GodLove, huku akijiwekea masharti mazito jinsi ambavyo yeye ataweza kuzikwa siku akifariki dunia, lakini pia amesema kwamba azikwe wapi na azikwe na nini na nini. Ila kibaya zaidi ni kwamba akatuonyesha kwamba jeneza lake tayari liko prepared, yani yeye tayari yuko na jeneza lake ambalo hata ikitokea siku akifa basi asizikwe kwenye jeneza lingine tofauti na lile ambalo ameweza kutuonyesha. Sasa ameweka masharti kadhaa ambayo yeye amesema siku akifa basi aweze kufuatwa na wapi azikwe. Kibaya zaidi ni kwamba amegoma kabisa kuchagua nyumbani. Sasa before sijakupa hii update kuhusiana na masharti ambayo Chief GodLove yeye ameweza kuyaweka na kuwabagua wengine na kusema kwamba kwanza kabisa hataki kuchangamana na takataka nyingine, yani watu wengine wa kawaida ambao hawana pesa wazikwe kivyao. Yeye anataka kuzikwa sehemu ya peke yake kutokana na status alionayo, kwa maana ya utajiri alionao na vitu kama hivyo. Mengi zaidi ameweza kuyazungumza. Nitakwambia hapa masharti ambayo Chief GodLove ameweza kuyazungumza kwamba yeye ikitokea siku amekufa iwe vipi na vipi na vipi, lakini pia kitendo ambacho kimewapa hasira watu wengi zaidi ni vile ambavyo wameweza kuwadhihaki watu wengine. So tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Chief GodLove ameweza kukizungumza. Alafu wewe utakuja kuniachia maoni yako kwamba unadhani katika hiki ambacho ameweza kukizungumza Chief GodLove ni amezungumza kitu ambacho ni sahihi au amezingua kwa kiasi kikubwa sana. Mimi ni Gabi Official, naomba nikukumbushe muda wangu hapa chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza ili usiweze kukosa video zinazofuata, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho tutakuwa tumeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama nilivyokuambia, tuanze tu moja kwa moja. Sasa tunafahamu kwamba mambo kadhaa yametokea siku za hivi juzi kati kuhusiana na Chief GodLove. Kwanza kabisa, moja vitu ambavyo yeye kwa upande wake hataki kabisa watu waweze kumzungumzia vibaya ni kuhusiana na utajiri wake. Sasa amekuja na jambo jipya na kuweza kuzungumza kwamba yeye siku akifa anataka vitu kadhaa viweze kufuatwa, lakini kubwa kuliko ni kwamba ana jeneza lake ambalo ameweza kutuonesha. Nadhani kwenye screen yako hapo utakuwa umeliona hilo jeneza, na alijaribu kabisa kulala humo ndani. Alafu ukiliangalia hilo jeneza limeandikwa jina lake kabisa, Chief GodLove Mwakibete. Alafu akaja kutoa masharti haya ambayo kwanza kabisa amesema yafuatwe siku akiwa amefariki dunia. Anasema kwanza, cha kwanza kabisa jeneza lake ambalo alishaliandaa ndio hilo hilo ambalo atazikwa nalo. Cha pili, asizikwe Tanzania, azikwe Kenya, especially kwenye lile jengo ambalo amelinunua na anaishi mpaka sasa hivi. Kumbuka alituambia kwamba hawezi kuondoka Kenya. So amesema kwamba siku akifariki dunia aweze kuzikwa Kenya, na sehemu atakayozikwa azikwe sehemu ya peke yake, yani kiufupi asizikwe sehemu ambayo huwaga zinazikwa takataka nyingine maskini, akimaanisha kwamba wale watu wengine wa kipato cha chini wanapozikwaga yeye asizikwe. Lakini cha tatu amesema kwamba siku akifa basi azikwe na moja ya gari lake ambalo litakuwa la gharama zaidi atakalokuwa amelinunua kipindi hicho ambacho atakuwa ameweza kufariki dunia. Yani sijui kama litakuwa lipo sasa hivi au maybe atajinunua baadaye, lakini amesema hivi kwamba siku akifariki dunia basi moja ya gari lake ambalo lilikuwa ni la gharama zaidi kuliko mengine basi aweze kuzikwa nalo, ili mwisho wa siku sasa aweze kwenda na utajiri wake. Kwa maana amesema hataki utajiri wake aweze kuufaidi maskini takataka mwingine ambaye alikuwa anamchukia kipindi ambacho yeye alikuwa yuko hai. So ameyasema masharti kama hayo hapo hivi, na ukiangalia ametokea Mbeya, so watu tulikuwa tunadhania pengine angehitaja Mbeya, lakini amesema kwanza tu hata Tanzania yenyewe akasema kwamba hataki kuzikwa Tanzania. Amesema atazikwa karibu na jengo lake lile lile ambalo ameweza kulinunua, ni gorofa likubwa tuliliona kwenye moja ya video yake ambayo aliweza kuzungumzia. So haya ni machache tu ambayo Chief GodLove ameweza kuyazungumza. Kwanza kabisa kuwadhihaki hawa watu wengine ambao ni wana kipato cha chini, lakini cha pili kusema kwamba ana jeneza lake tayari. Nini ambacho Chief GodLove anakitabiri huko mbele kwenye maisha yake? Huenda akawa anaiona future yake ikiwa na mwisho siku fulani, au huenda kwa kuna kitu ambacho anaweza kama amekihisi, au ni maandalizi tu ya kwamba kesho na kesho kutwa ikitokea basi isije kuleta shida. Comment yako nipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video kuhusiana na hiki ambacho Chief GodLove ameweza kujitabiria pamoja na hiki ambacho ameweza kukisema. Lakini muhimu zaidi, usisahau tu kusubscribe hapa kwa sababu kuna video nyingi sana ambazo nitakuwa nakuletea ambazo pengine ulikuwa bado hujaweza kuziona na utaweza kufahamu kweli yote hapa hapa kupitia channel yetu. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.